Anaikataa na ameahidi mtu huyo kama hatokuwa mwenye kufanya tauba akawa amekufa na dhambi ile, basi atakaa motoni milele, ni ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yani ushirikina, kutokumwamini Mungu na kuamini vitu vingine, ndio inabeba Freemason na nini na nini. Ni moja ya madhambi ambayo Mwenyezi Mungu amesema ukifa hujamuomba msamaha, ni moja kwa moja motoni milele na milele. Kwa unaweza kuona ni kitu gani kinakuwa kina uzito sana. Na mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Namuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie mwisho mwema, anijalie yani mimi kila ninachokifanya duniani hapa, mimi mtu wa kupata sawa, cha kwanza nimweka Mwenyezi Mungu mbele, na hata watu wangu jamii nizunguka inajua hiyo. Ni mtu ambaye anamweka sana Mwenyezi Mungu mbele. Mimi naamini bila Mwenyezi Mungu hakuna mimi, hakuna chochote kinachoweza kufanikiwa. Kwa mimi nawasihi jamii nzima wajitahidi sana kwenye maisha yao, wasiamini yani kila kitu bila Mungu inaweza kufanikiwa. Mwenyezi Mungu ndio kitu pekee, mtu pekee ambaye anaweza kufanikisha kila kitu hapa duniani bila kutarajia ushirikina wala nini.
Ilikupa picha gani mtu anakupigia na kwambia Issa anahitaji uniunganishe Freemason?
Mimi nilisikitika sana. Moja ya kitu ambacho nimesikitika ni ile mtu kudhani kwamba yani kuniakilia kama anafikiria kwamba ili ufanikiwe lazima uwe mchawi. Umeelewa? Wakati kama kitu ambacho yani mimi nafsi yangu inasikitika sana ni hiyo kudhani kwamba bado kuna watu jamii naamini bila ushirikina mimi sitoboi. Kwa ni kitu ambacho kimenisikitisha sana, nimehuzunika sana sana, na ndio maana nikajaribu kushare na watu waone namna gani uelewa wa watu ni mdogo.
Wewe ushawahi kupigiwa simu watu wanadai labda wao Freemason wanahitaji ujiunge?
Yani mimi ndio niunge kwa hamna. Nadhani ni namna vile ambavyo mimi najiweka kwenye mitandao. Mimi najiweka ni mtu wa dini, sasa kunipigia ni ngumu. Labda ndio hao ambao wenye uelewa mdogo wanakwambia niunge, lakini 9-10 ndio hivyo yani.
Sawa. Ukiachana na mambo ya Freemason, ni muda gani ulifikia ambapo ukaona bwana Issa sasa mimi hapa nimejipata? Ni baada ya muda gani ulikuwa umefika hapa Dar, au ni baada ya muda gani ulikuwa unahangaika kimaisha ukajipata? Huenda hili likawa somo kwa vijana ambao wanakuwa na mawazo tofauti, labda wanaamini kufanikiwa labda mtu mpaka afike uzeeni awe na vitu vingi tofauti tofauti. Labda kwa hii historia ambayo utatupa kwa ufupi, inaweza katupa somo kidogo.
Sasa unajua siku zote mtu afikiri. Yaani hamna mtu ambaye anafanikiwa moja kwa moja hapo nafsi yake inaamini kwamba sasa nimeshafanikiwa. Kwa sababu binadamu alivyo, ukipata 7 10.
Ndio.
Yaani hata sasa hivi ningekuuliza utaambia bana mimi da nikapata milioni 100 nitanunua makamera, nitafanya nini, nitafungua media yangu, nitafanya nini, umeelewa? Ukipata hiyo akili nyingine itakwambia sasa nataka nifungue TV langu likubwa, nataka nifanye nini, umeelewa? Ukipata TV, mimi nataka TV yangu ndio ya kimataifa zaidi. Kienda kimataifa unasema sasa, yani ndivyo binadamu aje kutosheka. Mimi hata ukiniuliza hapa sasa hivi nitakwambia bado nataka nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye hichi. Kwa siku zote maendeleo hayatoshi, lakini unamshukuru sana Mungu kwa sababu ulikotoka sio sawa sawa na ulipokuwa. Kama ulikuwa hauna kabisa hata pesa ya kununua simu ya milioni 2, sasa hivi unaweza kununua simu ya milioni 2, unajenga familia yako inaishi vizuri, jamii inayokuzunguka pia kuna watu wanakutegemea nao wanaishi vizuri kupitia wewe. Ni moja ya kitu ambacho mtu unashukuru sana, unashukuru sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, mshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru jamii nzima, kwa sababu mwisho wa siku nao ili ufanikiwe lazima ni jamii ikukubali.